Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show and of course you're the number one online TV show. Na leo niko na amazing story nataka kushare na nyinyi. It's a sad story. Niko na amazing guest atakuwa akishare story yake. Amekuwa kwa abusive marriage, amego through a lot of challenges, and in case you're watching this video na unaweza feel unaweza msaidia in any way, kindly feel free to support her. But right now let's introduce our guest. Sasa Tunakuita nani, mama?
Poa sana. Naitwa Diana from Embu.
Diana kutoka Embu.
Yes.
Ah, kwani bado uko na stress stress, unaongea pole pole sana.
Bado sijarecover ile sana, but najaribu kuendelea kuheal. Yeah.
Okay, ningependa to take through your story. Ulikuwa umenielezea kuwa ulikuwa kwa very abusive marriage yenye hadi ilifika place the guy you are married to alikukatakata na razor blade kwa kidonda yako yenye ulikuwa umefanywa CS. Ningependa utupeleke through your story. Mlijuanaje na huo kijana alikuwa amekuoa?
Nianzie na story yangu. Mi nimezaliwa Embu na brother mdogo. Mi ni mama wa mtoto mmoja. Na story yangu inaanza back in 2004 when my mom passed. That is, nilikuwa mdogo, brother yangu alikuwa mdogo. That is when tulihitiwa sana. So vile mama alipass, tukaenda kwa shosh side ya mom. So hapo ndio alikuwa anapika chang'aa na muratina. So at that time my dad alikuwa very drunkard. So hata hakuwa anatujua. Yani alikuwa tu anasema kuna watoto wako kwa mama yangu, hivyo hivyo tu.
Mlikuwa Embu bado?
Ya, tuko Embu bado. So tukaenda kwa side ya shosh when I was 5 6 years. So tukaenda, so alikuwa anapika muratina na pombe na chang'aa pia. So we used to take ugali and muratina, bread, muratina, na maisha inasonga. And
You used to take that muratina kama chai?
Yes. Yes.
And by then mko like 6 years old.
Yeah, I was 6 years old with my brother. Yeah. So maisha ikaanza hivyo, tulikuwa tunaacha tunatega hizi birds, tunachomea hapo nje na wale wenzangu, tunakula na ugali na tunaenjoy maisha. Then the worst thing ni tulikuwa tunafanya deliveries ya pombe because mahali tulikuwa tunakaa ni kama kamlima, so kuna mtu angeweza kuteremka, mtu mzee, but angeweza kupanda, so si ndio tulikuwa, alikuwa tu anapiga simu, tunapeleka pombe. So at that point ndio ulikuwa unaona tukarapiwa at that time, but I was raped when I was a very young girl.
When you're like how old?
I was 6 years.
How did it happen?
In delivering hiyo pombe sasa, hiyo muratina na chang'aa, tukipelekea watu. So mtu akinishika hivi, mi sitajua ni tabia mbaya, I'm very young. Sasa hapo ndio nikakuja kujua baadaye, like a year, nikakuja kujua hiyo ni tabia mbaya, but already ishatendeka. Like nikikumbuka one history ni kuna mzee alikuwa anataka kunishika cha nguvu. So this time nimejua imekuwa hiyo ni tabia mbaya. Nimesikia waliva akisema kuna tabia mbaya. So ndio nikaenda kujaribu kuresist yeye, ni kuna nilikuwa nimeendesha ile tairi ya chuma, ndio ikanigonga kwa kidole ya mguu nikaumia. Pia inakuanga na hiyo mark up to leo. So inakuanga remindance ya where I was almost being raped again there. So alikuwa ananiambia kama hutaki nifanye vile unataka, nitakurusha kwa mto, juu tulikuwa karibu na mto pia. Sasa hapo ndio nikakuwa violent, but at last hakunirape na ikaisha hivyo.
By then ulikuwa unaishi na shosho yako?
Eh, niko kwa shosho side ya mama. Yeah. Sasa ndio shosho ile side ya dad akasikia hatujaenda shule at the age of 6 years, akatukujia. Akatukujia, sasa ndio tukaanza maisha kwa ile side ingine ya shosho. Alikuwa mzuri, akatujoinisha na OVC na tukaanza shule poa, tukasoma. Kasoma, so like nikimalizia shule form 4, nisoma mpaka secondary, ndio babangu anaacha pombe. Amegonjeka sana TB, sorry to say, amegonjeka, ameacha pombe na sahii akaanza kuhustle.
Amepata TB juu ya ile pombe alikuwa anakunywa sana sana.
Ndio ile pombe sasa. Yeah. So akaambiwa kama utaacha pombe utaenda utakufa tu. So ikakuwa at least sasa ameanza kuja kutuona, mi nimekuwa msichana sasa. Naye brother yangu naye, mi nikimalizia form 4, naye brother yangu alikuwa anamalizia class 8. Mi nilimwacha, though tuliingia the same time shule. Yeah.
Oh, kwa hivyo uliweza kumaliza shule?
Yeah, nilimaliza.
Okay, after ulimaliza form 4 ulienda wapi?
Nimaliza form 4 2015 na nikasomea computer packages. Actually babangu ni alinilipia na mshahara yake ya kwanza, though alikuwa anafanya scandal mbaya hizi za dawa za kulevya. So hizi harakati babangu ndio huyo ameshikwa na bangi ya 3 million, wako wawili wako wamebeba. Sasa hapo ndio akashikwa, akaanza kesi. Kuanza kesi, Ndio nimemaliza shule sasa, tuko 2016. Sasa ameanza kesi. Na mimi sasa nimekuwa msichana, niko na ile nataka kwenda Nairobi, nataka kwenda Nairobi. Then babangu alikuwa na girlfriend. But huyo girlfriend alikuwa anakunywa pombe vibaya sana. So alikuwa anaenda anaanza kumthreaten kule kwa kazini, wanaanza kuchapana. And so mimi kama msichana singetaka babangu afanyiwe zile vitendo nikiona. Afadhali wafanye kama niko mbali. So mimi nikatoroka Embu, nikakuja Nairobi kwa family friend. Sasa hiyo ndio maisha ya ushago ndio nimekuwa. Yeah.
Okay, venye ulikuja hapa Nairobi ndo umekuja kujuania na huyu kijana?
No. Nikaanza maisha 2016, 20, sorry, 2017 pia. Mwisho mwisho tulikuja kujuana na huyu kijana. Ilikuwa tu online na tukameet mara moja hivyo hivyo. 20 nikapata job, nikaanza kujikarisha.
Huku Nairobi?
Ya, huku.
Nairobi wapi?
Ilikuwa nakaa Waithaka. Nikaanza kujikarisha, nikakuwa sawa. By the way, nilikuwa hata naenda kuona babangu.
By then ulikuwa unafanya kazi gani?
By then nilikuwa nafanya kazi ya microfinance. Ndio sasa kumbe babangu aliacha yule girlfriend yake. Sorry to say, sikuwa nimesema babangu alikuja wakahukumiwa, akafungwa prison hiyo early 2017 na ameacha girlfriend yake kuwa na ball. Sasa unaona imekuwa tena hiyo ni safari tena, mimi ndio sasa nashughulika. So hiyo girlfriend tukaanza kuthreateniana, mimi nikasema sitaenda huko tena. So
Alimwacha pale nyumbani?
Alimwacha pale nyumbani.
Okay.
So mimi nikasikia amepata mtoto vizuri, msichana kapata, but 2018 ndio nakumbukanga nilipigwa simu nikaambiwa wako Embu General Hospital na nikateremka, ilikuwa na weekend, na nikaenda home. Kwenda home nikapata mtoto amezidiwa, hakuli, hanyonyi, hafanyi kitu. And so naenda, so na nikaenda kumwona hospitali, then naenda prison kuona babangu. So me at the time nilikuwa naenda kuambia babangu, namwambia hata mtoto ako sawa, ako karibu kudischargiwa. Juu ningemwambia mtoto ni mgonjwa, angekufa, hata unaelewa. So yeye nikamwambia hata wanadischargiwa kitu kesho. Hiyo usiku nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto amekufa. So mimi nikashangaa sasa nitaenda aje prison tena kesho niambie babangu mtoto alikufa.
Na babako alikuwa amefungwa, alifungwa miaka ngapi?
Alikuwa amefunga miaka 7. Sasa nikasema sitairudi prison tena juu ilihit babangu tu, tukaja tumezika mtoto nyumbani kwetu na nikarudi Nairobi tena. Kurudi Nairobi 19 nikafanya 18 yote ikaisha nikifanya job. 19 January ndio nikapata ball. Nilipata ball.
Okay, kidogo Diana.
Yes.
Uliacha sasa kumtembelea babako pale jela?
Niliacha kumtembelea.
Okay, na huyu bibi yake sasa wa pili, girlfriend, mtoto ameaga.
Yes.
Bado aliendelea kuishi pale kwenu nyumbani ama?
Eh, aliendelea kuishi but akakuwa depressed sana juu unaona babangu ako prison na mtoto amekufa. Actually haikuwa rahisi. Akaanza sasa ile kukunywa ile yenye alikuwa anakunywa akaongezea kiwango kabisa. But I'm sorry to say amekufa juzi juzi tu, last month. Alipass.
Okay, what happened?
Alipata hiyo TB pia. Akapass. Yeah. Sasa ndio 2019 nikapata ball. Na ilikuwa jamaa mdogo. Sorry, nani jamaa mdogo
Okay, ulikuwa umeoleka ama?
No. Ilikuwa ile girlfriend boyfriend relationship. Nikapata mimba na journey tu ikaendelea hivyo, nikang'ang'ana.
Ulimweleza kuwa umeshika mimba?
Nilimweleza na akaitikia, but yeye hana ile uwezo ya kulea mtoi. Sasa unaona mtu akikwambia yeye hana uwezo, you just move on. So I moved on. Nikapata mtoi poa, nikapata mtoi na GSS huko Kenyatta. Ile kuchinjwa huku chini. Nikapata mtoto, nikarudi job. Sasa kitu ilikuja kuhappen ilikuwa 2020 lately. Kuna jamaa nilikuanga na Yeah, last year.
2020 last year.
Kuna jamaa nilikuwa najua hapo hapo nyuma kidogo. So tukaanza kukua undugu na nini, urafiki na yeye.
Wacha sasa huyu mwenye baba mtoto, huyu sasa ni mwingine.
Huyu ni boyfriend sasa. So huyu jamaa alikuwa anataka all time tunaenda out, all time tunaenda out. Na mimi nika accept, tulikuwa tunaenda out, nilikuwa hata na msichana wa kazi. Tunaenda out, tuna have fun, bash, everything everything. Na sasa mi ikafika time nikaona babangu sasa akakuja hizi siku za prison saa hii ukifikisha 3 and a half, so amefungwa miaka 7, 3 and a half anatoka. Hiyo ni sijui ana count mchana na usiku. So babangu akatoka last year mwezi wa 8. Sasa nikapata huyu boyfriend, tukaanza kwenda out hivyo hivyo hivyo. So mi ikafika time nikaona I have to, lazima nikuwe time na mtoto wangu juu hata kama amefikisha mwaka nimekuwa sina time na yeye. So mi nikalenga huyu jamaa, huyu jamaa. Na hiyo wiki nakumbuka alikuwa amenipea pesa ya nyumba.
Kulipia pesa ya nyumba. Sasa na mimi nikamlenga hiyo week. Weekend ya kwanza sishiki simu zake, sijibu messages. Jamaa akajileta usiku kwa nyumba. Nakwambia jamaa alinifanyia unyama nani Eve. Alinifanyia unyama, alikuwa anataka kuniua hiyo usiku. Alikuja na wembe. Yes, alikuwa anajua nimefanyiwa operation, but alikuja na wembe. Kwa hiyo kidonda ya uzazi ndio alianza kukatakata hivi.
Alikwambia shida ilikuwa wapi?
Shida ni aniumize nikae kwa nyumba, nisiende mahali kwingine.
Okay. Yeah, au pole. Alisema anakuumiza ndo ukae kwa nyumba.
Yeah, nisiende mahali na out, hata kama ni out na mtu mwingine.
Okay, shida yake ilikuwa gani? Ni kwa sababu ulikuwa umewacha kuenda na yeye out.
Yeah, hiyo kumlenga sasa.
Lakini ulikuwa umemwambia umeachana na yeye relationship.
Sikuwa nimemwambia, so mi nilikuwa nataka ni have some 2-3 weekends na mtoto and then bado nitabaki na yeye.
Okay, na bado mlikuwa mnaongea.
Yeah, so yenye namudhi ni amenipea do na nimemlenga. Sasa hizo mbili haziwezi happen mara moja. Sasa ndio akakuja kwa nyumba akaanza kunikatakata na wembe hiyo kidonda ya uzazi. Kanikatakata. Alafu mahali nilikuwa nakaa, hata nikipiga nduru aje huyu mtu angesikia, ni mahali ile nyumba zile squeezed.
Ulikuwa unaishi wapi by that time?
Nilikuwa nakaa Kawangware.
So ilikuwa lini hiyo time amekuja kufanya hivyo?
Sasa ilikuwa December, Yeah.
Last year.
Kanikatakata, kanikatakata ile kuniumiza tu, kuumiza tu.
Ah, na saa hizo mtoto ako wapi?
Mtoto amelala, hata haguzi mtoto, anasema hawezi guza mtoto. Mimi ndio tu ndio ako na issue na mimi. Sasa hiyo ni weekend, msichana wa kazi ako off. So hivyo ndivyo ilikuwa.
After sasa amefanya huo unyama, ulifanya nini? Ulitake which action?
Akatoka akaenda. So mi nikajaribu kustrain, ilikuwa uchungu, nikajaribu kustrain. Ndio nikatoka nje. Yaani ile na strain mpaka naenda na kama nimekaa chini. Ndio nikaita huyo neighbor yangu, ndiye akanipeleka hospitali.
Hospitali alafu?
Akanipeleka hospitali, nikaenda nikatibiwa, nikakuwa niko weak sana sana sana. Nikarudi sasa nikasema wacha nihamie place mgeni.
Okay, hukuripoti hii nini hii kesi?
Niliripoti vizuri sana, but huyo jamaa alikuwa na pesa sana. Alikuwa na pesa, hakuwa ati mtu ana do. Sasa mimi hata alikuwa ananiambia hata ukienda kuripoti hakuna watu watanishika. So mimi hata vile time nilienda kuripoti, hakuna, iliandikisha tu OB number, nikaambiwa enda urudi kesho saa 4. Mimi sina ile uwezo ya kurudi kesho saa 4 juu niko na uchungu hapa. Sasa labda niende kama nimeinama. Tena nimefungwa ile kuna kibandeji mtu hufungwa hapo. Yeah.
Okay, ukaenda hospitali. Ulienda hospitali sasa?
Nilienda hospitali nikatibiwa. Nikakuwa nikirudi daily check up, daily check up. Sikuadmitiwa, but nilikuwa ile narudi daily check up. Ndio sasa nika move on this year to a new place. Ku move on nikauza kila kitu huko. Nikakuja sasa kama mtu mgeni. Nikakuja new place. Kuja new place hata sikumaliza, sikukaa sana. Babangu ndio hiyo accident. Ametoka prison last year. Amekuja amepata accident, amekatakatwa kwa miguu, imekatika kabisa.
Okay, ili happen aje accident?
Alikuwa na nduthi. Ndio waligongana na gari.
Embu.
Ya Embu sasa. Sasa unaona hit ingine imeanza. So ile pesa zile vitu niliuza nazipeleka kwa babangu hospitali nazituma. Sikakuwa hivyo ndio nikakosa kazi. Same same time nikakuwa admitted Mama Lucy for a while. So nikakuwa hata hakuna relatives ananiangalia, hakuna relative anaangalia babangu. So
Uligonjeka tena ama ni hiyo tu kukatwa?
hiyo kidonda tu, kidonda tu ndio inasumbua.
Oh, ilienda ikakuwa kubwa.
Inanisumbuanga mpaka saa hii. Ikakuwa hivyo sasa nikaenda nikaadmitiwa Mama Lucy. Tunapigia relatives tunawaambia wakujie mtoi, ni kama hawataki, mwingine anasema kwa ushago. Na saa hiyo umemuona huko online unamuona anasema kwa nyumba hivyo, but ukimpigia anasema kwa ushago juu hataki kujia mtoi. So at last mmoja ndiye alikujia mtoi time naenda kudischargiwa. So akaambiwa enda ukuje umsaidie kudischargiwa kesho na muende kwake. Muende at least juu nilikuwa nimefura huku sana juu ya sindano. Sasa ndio nikaenda kwake, kwenda kwake. Hata sikulala usiku moja, hiyo usiku nililala. Kesho yake asubuhi, macousins hata sijaiona like 2 years ago, 3 years ago, nawaona hapa hiyo asubuhi. Nini? Ati ameniitania, ati sikugonjeka, nilikuwa nimegonjeka, nilikuwa nimefanya abortion. So our family ni like mimi si, au si watu unaweza share na ati unasemanga ati uko na cousins, ati mnashare naye mashida, mnasaidiana. Au sasa singewaeleza. Mimi niliwaambia tu naumwa na kidonda, hata hawajui hiyo history yangu ya kufanyiwa hivyo. Sasa ndio mimi nikasikia nimeudhika, nikatoka na mtoto, nikaenda nikiomba fare kwa barabara, nikarudi kwangu. Kurudi kwangu hata sikukaa.
Kwako wapi sasa?
Kwenye sasa nilikuwa nimehamia new place. Kurudi huko sikumaliza hata wiki 2, caretaker amefunga nyumba. Umempea documents zote, umempea picha zote, umempea everything, everything, amekufungia nyumba. Sasa nifanye nini? Niko na mtoto mdogo. Nitafute mtu online Ani accommodate. Kulikuwa na group tulikuwanga nayo ya WhatsApp. So sikuwa najua watu sana. So hapo ndio nikauliza mtu ama anaweza ni accommodate. Nikakosa. Kukosa, kuna kuka ya mtu nilikuwa nimemwekea demu. Nilikuwa nimemwekea kuka. Mimi nikaenda nikachukulisha hiyo loan on items. Nikaanza kuclear ile madeni juu nilikuwa nachukua doa hapa hivi. Then NHIF ilinisimamia huko hosi, but haikusimamia kitu kama x-rays, picha za scans hivyo. Sasa ndio nikachukua ile kuka, nikaanza kuclear madeni zangu. Nikaanza kuclear madeni. Na pesa ikaisha hivyo. So huyu dem sasa unaona ameanza tena kunipea stress. Nimekuwa depressed mpaka ile wakati unafika unaanza kupost kwa groups Facebook. Nani anaweza niadoptia mtoto wa 2 years? Ikakuwa niko desperate. Sasa nikapatana na dem akanipea accommodation. Nipea accommodation kukaa 2 weeks, nikapata job ya hoteli. Sasa nimeanza kulipa, nimeanza kulipa. So nikaambia huyu dem aje.
Ilikuwa lini hivi?
Ilikuwa like 3 months ago sasa.
Okay.
So nikamwambia mimi nataka kumove out, nichukue vitu zangu, niende sasa nianze maisha na mtoto wangu. Nichukue nyumba cheap. Nakwambia vile nilimwambia hiyo story, alikuwa anakunywa pombe, anakula miraa, yani alikuwa anatumia ulevi. Nakwambia dem alikuwa alinichapa mpaka alikuwa ananichoma huku na sigara. Alinichapa, ananishika huku mpaka anashika mtoto anamrushanisha huku, ananitoa, ananing'oa mtoto na shuka kwa mgongo hivi, anamrushanisha hivyo. So ile wakati ilifika, ikafika masaa ya 6, juu alianza kunichapa kitu 4. Juu sasa yeye ako miraa, so yeye ako on. So akania
Alikuwa anakupiga kwa nini? Hakutaka utoke pale.
Hataki ati hiyo pesa tungelipa hiyo nyumba yako, nisaidia nishiftie mahali kwingine juu amenisaidia. Amenisaidia. Mimi nikamwambia nataka kumove out sasa juu nilikuwa nataka kuanza maisha yangu, nilee mtoto wangu vile nataka. Ndio sasa maana nataka kumove out. Akanichapa mpaka vile wakati niliweza kutoka, brother yake akagonga mlango, nika sneak nikaacha mtoi. Nikaanza kushout huko nje mpaka alikuwa anaambia watu mimi ni mwizi, mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi kwa nini? Napotelea ile loan ya huyu dem nilichukua, huyu dem mwenye wanajuana. Mimi ni mwizi. Watu wakasema unamuita mwizi na mmekaa na yeye for long. Sasa hapo ndio nikachukuliwa tena hapo nikapelekwa hospitali. Kidonda ikanianza tena, nikachukua na madam daktari anaitwa Sylvia. So kuchukua na madam anaitwa Sylvia, huyu Sylvia alinipea job ya club na akanipea mahali ya kukaa. Basi sasa amenipea mahali bila anything. Bila anything. Ndio sasa nikapatana na Joyce, huyo Madam Joyce ndiye alikuja akanitoa hapo, ndio sasa akanipeleka kwa mama yake. Yeah.
Kwa hivyo saizi sasa uko kwa mama yake. Na huyu kijana mwenye alikuja kukuumiza, mwenye alikukatakata na wembe.
Yeah.
Kwa hivyo hamkuwa mmeoana bado?
Hatukuwa tumeoana, kila mtu alikuwa kwake kwake, hata tulikuwa tu tunavisitiana. Yeah.
Kwa hivyo ni abusive relationship.
Very abusive.
Okay. Sasa saizi uko wapi?
Sahii sasa nakaa, sitaki kusema ile mahali nakaa juu.
Ah, si jina ya mahali. Umehostiwa na huyo mama sasa?
Ah, niko kwa nyumba hapo. But ni ile ya kupewa, ni ya mabati. Kuna baridi, sina hata vitu za nyumba, sina. Ungeona kwenye nakaa nani Eve, ungeshtuka sana. Na niko na mtoto. Pale tena pale nakaa kuna miti huko nyuma. So inakuja zinaanza nitaziita aje sasa? Zinakuja zinaanza kupanda huko kwa mwili kwa mtoi. Mtoi ndiye anashikashikwa sana. Hata mimi unaona hapa last, kama hapa ukiniangalia hapa, vile niliingia kwa hiyo hao, niliumangwa na kanyoka kadogo hapo.
Ah, uliumwa na nyoka?
Yeah.
Wa, kwa hivyo iko pahali kwenye ni kama kichaka kichaka hivi. Na so far ushawahi kuongea na huyu kijana ama?
Sijawahi ongea. Nilichange namba za simu, nika change, nikamblock huko online, sijawahi. Yeah.
Na wewe Diana, ungependa support gani?
Mimi kwanza kuendelea na masomo. Ningepata mtu wa kunisponsor tu niendelee na masomo kidogo.
Ulitaka kufanya nini?
Hiyo kazi tu ya microfinance ndio nasikianga iliingia kwa damu sana. Yeah. Na counselor pia. Juu bado naendelea kuheal. Job hivyo ndio at least nianze kulisha mtoi. Yeah.
Okay. Na saizi bado uko na mtoto?
Eh, niko na mtoto wa miaka 2.
Okay, na leo umemwacha mahali, hujakuja na yeye?
Kijana. Eh, nimemwacha daycare.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ningependa uangalie hii kamera uambie mtu anaweza kupataje, maybe mtu mwenye anaweza taka kukusupport, namba yako ya simu.
Yeah. Mwenye anaweza taka ana watch hii na anataka kunisaidia, namba yangu ni 0798 78 6247. Unaweza hata nipigia simu ama unitext. Yeah.
Okay. Na Diana, ningependa uongeleshe, unajua kuna watu wanapitia situation kama yako na kuna watu pia washawahi kuwa hapo.
Ungetaka kuambia nini? Na pia hao vijana wenye wanafanyia watu maovu, hata kama mtu amekuacha, si ni vizuri tu namwacha tu kwa uzuri, si vizuri kukuja kupiga mtu, kumkatakata. Kwanza huo ni unyama kiasi gani kukatakata mtu kwenye kidonda, that's so inhuman. Ningependa uwaambie kitu.
At first naweza sema about rape, wasichana wengi wanarapiwa huko nje lakini hawaongei. They should watoke nje, hiyo kitu isishinde ikikaa kwa roho sana. Utoke unaongea, na kuongea unajaribu ku make peace within the past. So ukiendelea kuongea ndio unaendelea kufanya amani yako. Juu hii kitu labda ndio inakufuatanga, inakufuatanga. Pia naomba relatives washikane mikono, msaidie mtu mwenye amefanyiwa mabaya. Na vijana, hizo relationships za abusive, try, sit down, solve, ama mwachane tu kiamani tu, uambie mtu ni hivyo na ni hivyo, that's all. Yeah.
Okay, sawa sawa. Hauko maybe Facebook kama pali mtu anaweza kupata, ni hiyo namba tu?
Nipate tu kwa hiyo namba kwa WhatsApp, but nime delete account yangu ya Facebook of late because huyu msichana niko na pesa yake ananitafuta vibaya sana.
Okay, uko na deni?
Yeah, niko na deni ya 13,000. So ananitafuta akituma picha kwa group zote. Sasa mimi ile ndio nataka kuheal, nikiona hizi vitu juu watu wananitumia screenshot na si heal, so nikasema ni delete for some time, then I'll come back. Yeah.
Oh, kwa hivyo ungetaka pia kusupport kulipa ile deni?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Okay guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na Diana, umesikia story yake. In case unaweza taka kumsupport in any way, namba yake iko hapo chini, nimeiweka kwa hii video. Tafadhali guys, let's support each other. Umesikia story yake, na pia kama you are in kama uko in an abusive relationship ama marriage, it's always good to come out and speak out, kwa sababu we never know, maybe kuna mtu anapitia kitu ngumu, lakini ukikuja hapa nje unaongea what you're going through, utapatana na watu wanaweza kusaidia ama wanaweza kupea hiyo advice yenye unaihitaji. And guys, maybe unaweza kosa kumreach out Diana, pia unaweza nipata kwa Instagram yangu @mungai_eve, nitakuwezesha kupatana naye so that you can support her. Anyway guys, thank you so much for watching this video. Kindly like this video and remember to subscribe. We meet in the next video.